Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Hadithi ya 103 anasema idha arada Allahu biqaumi su'a ja'ala amrahum ila mutrafihim, rawahu ad-Dailami. Anasema mtunzi wetu, idha arada Allahu biqaumin, pindi akipenda Allah, kitaka Allah kwa watu wake, su'an, ubaya, Allah kitaka ubaya kwa watu wake, jaala amrahum, anajalia jambo la watu wake, analifanya jambo la watu wake, ila mutarafihim, kwa kuwaharibia kwao, kwa kuwaharibia kwao. Maana kila ukifanya jambo halifanyiki, kila ukifanya hivi jambo halikai. Utapambana upambanavyo katika maisha yako, lakini changamoto kwako hazitaondoka, isipokuwa Allah ndiye ametaka ubaya huo ukupate. Rawahu Ad-Dailami. Maneno haya laisat haditha, laisat haditha, siyo hadithi, bal dhaifun jidda. Hadithi hii au maneno haya ni dhaifu na haipaswi msimuliaji kusema ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kauli ya pili nambari 54, idha sa'altumullah, pindi mtakapomwomba Allah. Idha sa'altumullaha, pindi mtakapomwomba Allah taala aliyetukuka, fasaluhu, muombeni yeye, bibutuni akufikum, kwa matumbo ya viganja vyenu. Sawa, ni kule kunyanyua mikono, inyanyueni mikono kwa matumbo ya viganja vyenu. Wala tasaluhu, wala msimuombe yeye, bidhuhuriha, kwa migongo ya mikono yenu. Sawa, kaeka hivi. Thumma la tarudduha, kisha msirejeshe hiyo mikono yenu, hatta tamsahuha, hatta tamsahu biha, mpaka mfute kwa hiyo mikono yenu, ujuhakum, nyuso zenu. Fa inna Allah, basi hakika Mwenyezi Mungu, jailun fiha baraka, amejalia katika hiyo mikono yenu baraka.
La tarudduha, asirudishe,
Msirejeshe, msirejeshe mikono yenu mpaka muifute hiyo mikono yenu katika nini? Nyuso zenu. Pia hadithi hii ni dhaifun, na udhaifu mkubwa uliopatikana katika maneno haya, kuanzia maneno ya hapo, wala tasaluhu bidhuhuriha thumma la turadduha hatta tamsahuha au tamsahu biha. Maneno haya ndiyo yamekuja kuleta udhaifu wa hii hadithi. Fa inna Allah ja'ilu fiha albaraka, maneno ndio dhaifu kwa sababu miongoni katika sifa za Mtume sala kuomba dua, alishawahi kuomba dua kaweka mikono hivi, dhuhur, migongo, mkono kanyanyua, bimaana viganja, matumbo ya vidole ka angaliza chini, mgongo huu wa mkono kaweka juu. Shathibiti hilo.
Waliofanya hivyo ni nani?
Hivyo ni nani vipi? Sijakuelewa.
Hapo ndio sijakupata.
Mtume alishawahi kuomba dua hivyo, alikuwa ameomba dua kwa hali tatu. Hali ya kwanza aliweka hivi, hali ya pili aliweka, hali ya tatu juu zaidi, hali ya nne hivi.
Hali nne ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba dua. Kwa maneno ya mwanzo yameanza vizuri, idha sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bibutuni akufikum. Hapa kuna usahihi maneno haya, walakini yalipoendelea wala tasaluhu bidhuhuriha, huko ndo pamekuja kuharibu. Haya, hadithi ya 105, idha saala ahadukum rabbahu, pindi atakapoomba mmoja wenu mola wake, mas'alatan, dua yoyote atakayoomba, fataarafa alijabata, akagundua kujibiwa, akafahamu kujibiwa, faliyaqul, basi aseme alhamdulillahi, sifa njema za kwake Allah, alladhi, ambaye binicmatihi, kwa neema zake, tatimu salihat, hutimia mazuri, mambo mazuri. Waman abtaa, na yule atakayecheleweshwa, anhu, kwake yeye, dhalika, katika huko kuomba, falyaqul, basi aseme alhamdulillah, sifa njema za kwake Allah, ala kulli hali, juu ya kila hali. Pia maneno haya siyo hadithi, maneno hayo siyo hadithi na haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhaifun jidda. Sawa, dhaifun jidda, sio hadithi.
Waman abtaa,
Na ambaye atakayecheleweshwa anhu, kule kuomba kwake au kwake yeye. Inayofuata 56, idha saratka hasanatuka, pindi likikufurahisha zuri lako, wasaatka sayiatuka, na likakuchukiza ovu lako, fa anta mu'min, basi wewe ni muumini. Hii ni sahihi, sahihun, rawahu Dhayau an Abi Amama. Hii nyingine Al-Baihaqi an Abi Huraira.
Sema idha sarratka hasanatu, pindi kufurahisha
Jema lako au zuri lako na likakuchukiza, ukafanya jambo baya kisha ukakasirika kwa kule kutenda ule ubaya, basi wewe ni muumini. Na ukatenda jema likakufurahisha jema lako, basi wewe ni muumini. Hadithi ya 107, idha samaitumul walada Muhammada, pindi mtakapomuita mtoto Muhammad, fa akrimuhu, mkirimuni huyo kijana, wa ausi'u lahu fi majlisi, na mpisheni kwake yeye sehemu ya kukaa, wala tuqabbihu lahu wajha, na wala msimpige kwake yeye usoni, au naweza kusema msimseme vibaya kwake yeye uso wake. Labda ka Mwenyezi Mungu amuumba umbe baya, ah, jamaa mbaya wewe, sura mbaya. Sawa. Rawu al-Khatib an Ali. Pia maneno haya sio hadithi, maneno haya si hadithi, bal maudhu'un. Maudhu'un, sio hadithi ya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kadhalika 10 na mia na mia na ngapi? 108. Idha sharibtumul maa, pindi mtakapokunywa maji, fasharabuhu massa, kunyweni kwa kunyonya. Massa kwa kufyonza au kunyonya. Sawa, unakunywa kwa kuyanyonya. Wala tashrabuhu ghabban, wala msinywe hayo maji kwa kuyameza.
Yaani ukipita tu moja kwa moja kunywa kwa kunyonya, si kwa kumeza. Sawa, kumeza si unajua? Yaani unapiga ile fundo moja, yaani kikombe unakunywa pumzi mbili tu, ndio kule kumeza kunaitwa. Mshapata? Fa innal abba uko ni ghabba, ni ghabba abba, kwa hiyo ngoja abba. Oh. Kwa hiyo anza wala tasharabuhu, msinywe hayo maji ghabba au abban, kwa kumeza. Fa innal abba, hakika kwa kumeza, yurithu kubada, kuozesha au haribu ini. Unapata maradhi ya ini. Sawa. Pia maneno haya sio hadithi, pasi kusema ni hadithi, pasi kusema qala Rasulullah. Haya sio hadithi, lakini ni maneno mazuri na yana ukweli ndani yake, yana ukweli ndani yake, dhaifu jidda, yana ukweli ndani yake. Wanasayansi wanasema hivyo, lakini maneno haya sio hadithi. Ni mazuri kuyatumia katika kuyatumia nini, tarhibu wa targhibu, lakini usiseme hadithi.
Vijijini huko watu hawajui, unaweza kusema lakini usiseme
Hata mjini hapa unaweza ukasema, lakini usiseme qala Rasulullah, sema tu kuna watu wamesema, watu wamesema, au mtu mmoja akasema, au watu hikma, watu wa vile utakavyotumia sigha, lakini usiseme qala Rasulullah. Sawa. Rawahu Ad-Dailami.
Kwamba
Utauliza baadaye inshallah. Tumalizie hadithi 110 hapo tusimame. Haya, anasema idha salla ahadukum, atakaposwali mmoja wenu, falyusalli salatan muwaddi'i, aswali swala ya kiaga. Salatan muwaddi'i, salatan, swala ya kiaga, yana maana kama hatoswali tena kiaga, swala ya kiaga. Falyusalli salatan muwaddi'i, aswali swala ya kiaga. Salatan man la yadhunnu annahu yarji'u ilaiha abadan, swala ambayo man, kwa mtu ambaye la yadhunnu, hatodhania, annahu yarji, atairudia tena, ilaiha, juu hiyo swala, abadan, milele. Hadithi hii pia hasanun,